Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu. Baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tuassir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min mariji min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Uhikum bitahiyati lislam, na wamkuu wa vipenzi vyangu kwa mkuzi la amani, popote muliko, munaonitizama, munaonisikiza, sina budi leo kuingia katika somo tukaweza kufunza dawa ya kombe au kombe ni dawa. Kama kipindi chetu hichi alhamdulillah kinavyoeleza, chaeleza namna ya watu watakavyonufaika. Haijalishi mtu yule ni dini gani, wala kabila gani, wala rangi gani, wala ana urefu au ufupi wa namna gani, haijalishi. Kinachotoka hapa ni dawa kwa kila kiumbe, kwa kila mtu, kwa kila aliyezawa na mama aliyotoka kwenye kizazi. Inshallah, sina budi kuwashukuru sana wasikilizaji wangu na watazamaji wangu wa kipindi chetu hichi tukipendacho Sauti ya Mzimle. Sauti ya Mzimle ni kipindi chenu. Sauti ya Mzimle, kama vile ninavyopata sifa nde za watu wakiniambia endelea, usisimame ba, kipindi kizuri, na alhamdulillah tuko pamoja na wewe, na alhamdulillah watuelimisha. Sema katika elimu kuna elimu tamu na kuna elimu chungu. Hilo nataka watu walielewe. Kuna elimu ina utamu na kuna elimu ina utungu. Kuna elimu ni asali, kuna elimu ni subili. Yaani waweza ukasema, ukasomesha au ukaeleza, kuna mahala ukafurahisha, kuna mahala ukaudhi sana watu. Ijapokuwa mtu hawezi elewa, au pengine mtu pengine akaitukua elimu akajishusha na kujifikiri yeye asemwaye, akaenda akafanya nini hoja, na vile vile akapanga njama za maneno ambayo pengine ya kutenga watu au kusikiza ubaya wa waovu maadui. Mara nyingine haifai mtu kujishuku, haifai ujishuku uone labda huyu bwana anisema mimi. Mimi sisemi mtu kabisa. Mimi nasema matokeo na mimi nasema ulimwengu unisikie, kila mtu, si wewe tu mtu fulani ati kusudio au makusudio. La, sikusudii mtu katika maneno yangu, ila nakusudia ilmu na nakusudia matokeo ya kilimwengu na nakusudia kuwaelimisha walio duniani, ni wote, si mtu fulani maalum. La, hili nataka lifahamike, isiwe kipindi badala ya kuwa ni asali kikawa subili. La, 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 la. La, la, la. Japokuwa maneno ya umma saa nyingine kuna mahala maneno humea meno yakamuuma mtu, yakawa yanamfanya nini, yamemtia utungu mahala fulani au yamemuumiza. Lakini sasa atengezaye maneno ni Mungu, si mimi. Aliyeniwezesha nikawa nakanwa au nikawa naweza kuzungumza hivi ni Mungu, si mimi, si uwezo wangu. Mimi si mzungumzaji. Anayenizungumzisha ni mwenye uwezo wa kumwezesha mja kuzungumza, na kitaka kunizuia nisizungumze atanizuia ulimi, atauzuia ulimi wangu ukose nini maneno, au ataufunga uwe hauwezi kuzungumza, au ataondoa maneno kwenye fahamu niwe sielewi kilicho kwenye maneno. Siwezi sema maneno yoyote yale isipokuwa kama mnavyoona baadhi ya watu walivyo. Lakini maneno yangu haya yasimughuri mtu wala yasimtie dhiki mtu wala mtu asijifananishe nayo kabisa, asijifananishe nayo akasema ninasemwa mimi. Sisemi mtu, mimi nasema ulimwengu na matokeo yaliyo katika ulimwengu. Ilmu haina maficho na ilmu huwezi zuia. Ukizuia ilmu wamzuia nani? Wamzuia Mungu, ndiye mwezeshaji wa ilmu zote, ndio aliziweka ilmu na ndiye anaziendesha ilmu. Sasa wewe ukisema hili lisemwe, hili lisisemwe, takuwa wewe wataka Mwenyezi Mungu awe na kasoro, asiwe na ukamilifu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nkamilika. Kwa hivyo wewe ikiwa wataka pengine hili lisemwe, hili lisisemwe, wajishuku labda mimi, aondoa hiyo fikra kabisa. Sina lengo la mtu yoyote mimi, makusudio ya kipindi hichi isipokuwa ni kueleza ulimwengu kama ninavyosema. Neno langu kubwa baada ya kusema kwa sauti yangu hii ya Mzimle, neno pili linalosema kubwa huwa anasema tahadhari ya ulimwengu, yani I'm warning, tahadhari ya ulimwengu, world warning. Mimi natahadharisha ulimwengu wa watu, si mtu maalum. Kila mwenye kujitia katika jambo ambalo lina kasoro huwa basi si mimi nilimtaja, wala sitaji mtu mimi kwa jina lake, sitaji kabisa. Mimi huwa nazungumza mfano na vitendo. Usiweke njama na ukapanga ubaradhuli na ukafanya kutaka kutenganisha watu na jamii zao, au ukataka kufukuza waliozaliwa kwenye vizazi. Tafadhalini, nawaonya, nawaonya. Mimi vita na vieza, nawaonya. Maneno yangu hayamgusi mtu, maneno yangu ni tiba na dawa kwa ulimwengu wa kila mtu. Hivyo ndivyo ninavyoishi na ndivyo nitakavyoishi na ndivyo nitakavyomaliza maisha kuishi. Hakuna siku nitamgusa mtu. Hili ni jambo lenye msingi, lilikuwa lazima mulielewe. Vipenzi vyangu, leo tuingie katika ilmu. Ilmu yenyewe yasema kombe la kusomewa. Kuna kombe la kisomo la kusomewa, ni dawa. Kombe hili ni dawa. Kombe hili huwa ni sana ni la kuvuta riziki za mtu, riziki zake, nyota na bahati zake. Kombe hili la kusomewa huwa sana ni la kuvuta riziki, nyota na bahati zako. Kombe hili huwa ni la kuvuta riziki, nyota na bahati zako. Kombe gani hilo? Laitwa kombe la kusomewa. Na kombe hili huwa si la kukandwa kitwani kama lile la kwanza, si la kukandwa kitwani kama lile la kwanza. Hili ni la kunywa. Hili ni kama kinywaji, kishatengezwa wanywa, si lile la kwanza la kupaka kitwani au la kuosha uso. Hili ni la kunywa, huwa walinywa, liko kwenye chombo, kama ni glass, kama ni kibakuli, nitawaeleza kwa manuilio. Wanywa huku wanuilia haja zako, mambo yako yatakayo yaondoke, mabaya mazuri uyapate, hivyo wanywa. Na kombe hili huwa la kuvuta kheri zako, yani mazuri yako, si la kuvuta shari, huwa la kuvuta kheri zako, yani mazuri yako. Vifaa vinavyotumika katika kombe hili, kifaa cha kwanza huwa ni kibakuli original cha kombe cha silver kilichochorwa maandishi ya kombe ndani. Hichi ni kibakuli, hichi ni kibakuli kama mkionavyo cha silver original kilichotengezwa katika nchi ya India. Lakini ukiangalia ndani kuna maandishi, ndani kuna maandishi imechorwa Suratul Yasin, Suratul Yasin nzima ndani imechorwa Suratul Yasin nzima ndani. Ukikiangalia waona ndani Kuna maandishi lakini ni Surati Yasin ya Qur'an tukufu, sura nzima iko hapa ndani. Hichi ndio chombo cha kwanza cha kutengezea kombe la kusomewa. Vile vile kifaa cha pili ni kombe lazima lipate zafarani ya nyuzi original. Hii ndio zafarani ya nyuzi original. Hii ndio zafarani ya nyuzi original. Lazima kombe lipate zafarani ya nyuzi original, na hii ndio zafarani ya nyuzi. Kidude hichi cha plastiki, ndani kuna nyuzi nyuzi nyekundu. Hii ndio zafarani ya nyuzi original kama unavyoiona, yapatikaniwa kwenye maduka yale ya marikiti sokoni, yale ya dawa, maduka yale yaliyoko nyuma ya soko la marikiti, original. Tatu, kupatikaniwe bukhuri, fukizo, yani Kiswahili mafukizo, bukhuri. Bukhuri ya kwanza muhimu katika kombe hili ni bukhuri ya udisafi. Huu ndio udisafi. Udisafi huwa ni kijiti kigumu kisichokuwa na majimaji, kikavu. Hichi ndio kijiti cha udisafi. Wengi hawajui udisafi, enda kiuzwa maudi ambayo si safi, wakidanganywa nayo. Huu ni udisafi. Bukhuri la pili linalohitajika hapa ni habasoda, habat soda. Hii ni habat soda, ina tembe nyeusi ndogo ndogo, tembe nyeusi ndogo ndogo. Habat soda, tembe zilizosuniwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema ni dawa ya kila gonjwa isipokuwa sumu na mauti. Habat soda, habat soda au habasoda Kiswahili ni fukizo la pili kwenye hili kombe la kusomewa, kusomewa kisomo manake. Hii ni habasoda. Bukhuri la tatu ambalo latumika hapa ni ubani wa kula. Ubani wa kula, sio ubani wa moto. Kuna kila sampuli za ubani kama watu wajuavyo, lakini huu ni ubani wa kula tofauti na ule wa moto. Ubani wa kula huwa namna hii, mdogo wa mandano mtanganya na weupe, alafu mtamu, si mkali kama ule wa moto. Huu ndio ubani wa kula kama mnavyouona. Hichi ni chombo namba tatu kinachohitajika kwenye kombe la kisomo au kusomewa. Vile vile kombe hili huwa linahitaji chupa ya marashi ya rose water. Chupa ya marashi ya rose water. Hii ndio rose water, chupa ya marashi huwa lazima tuwe nayo pia ya rose water, pamoja na misk nyeupe ya unga. Hii ndio misk nyeupe ya unga, huwa ni kikebe kimejaa unga mweupe wa miski ndani. Miski nyeupe ya unga, hii ndio miski nyeupe ya unga. Hii ndio miski nyeupe ya unga. Nafikiri mumeiona. Na mumeelewa vifaa vinavyohitajika kabla mimi kuwaonyesha namna ya kombe linavyotengezwa. Kombe hili ukishalitengeza, nisikizeni kwa makini vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, popote mliko ulimwenguni, hii ni elimu kubwa na bora. Kombe hili ukishalitengeza, huwa yatakiwa ulisomee surati Raad. Katika Quran kuna sura itwa surati Raad. Surati Raad ukifika aya ya 26 Inayosema Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir wa farihu bil hayati dunya wama alhayatu dunya fil akhirati illa mata. Yani ukishafika katika aya hii, Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir wa farihu bil hayati dunya wama alhayatu dunya fil akhirati illa mata, wataja majina yako sasa. Manake ile kombe ukishaliandika, ukishaleka hapa, walisomea hii aya kwa pumzi zako ziingia kwenye kibakuli kilicho na kombe, waisoma hii aya 26 katika surati Ra'd. Soma sasa, kisha wataja majina yako kamili na waomba Mungu litakalo kabla hujanywa. Kabla hujanywa waomba Mungu litakalo, baada ya kutaja majina yako na kunuilia, kisha alafu ndio wanywa likiwa lishatengezwa, wanywa ikiwa lishatengezwa. Katika sura hii, maana hiyo aya tafsiri yake yasema Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki amtakaye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkunjulia riziki amtakaye na humkunjulia kipimo, na humkunjulia kipimo, na wamefurahia maisha ya dunia na uhai wa dunia kwa kulingana na akhera, si kitu ila ni starehe ndogo. Kwa hivyo utapata kwa hii aya eleza kuwa katika mambo madogo sana ambayo wafao yapate duniani ni riziki, ni kufungukiwa na riziki, ni mambo madogo. Ngawa kwetu sisi ulimwenguni huwa makubwa, ni jambo kubwa mtu kuwa tajiri, kumwona tajiri, kumiliki mali. Sisi watu waona tu twashawishika. Kwa Mungu kumbe ni jambo dogo wewe kupata ulichonacho, hakimfiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata tone la mfano wa maji ya bahari ukalitoa na maji yaliyoko kwenye bahari. Kwa hivyo ukishamaliza kazi hiyo, kisha wanywa lile kombe au wamnyisha mtu kombe hilo, ikiwa we ni mwalimu au mtabibu, pengine ulitengeza kwa sababu ya mtu, unamtengezea mtu, wamnyisha mtu kombe hilo baada ushalifanyia hii shughuli yote niliyoieleza. Awe ni mteja wako, mgonjwa wako, au mwenye haja zake kwako kumwomba Mungu, wampa anywe. Tumia kombe hili kila mwezi mara moja, usikose. Kama wewe wataka uwe katika watu ambao mambo yako yatakuwa shwari, mambo yako yatajipeleka kwa uwezo wa Mungu, na mambo yako utakuwa uyatengeneza kuyatoa kwenye mambo ambayo yaharibiwa na watu au mikono ya watu, basi kunywa hili kombe kila mwezi mara moja, kila mwezi mara moja. Tena ufanye siku nyeupe za tarehe ya Kiarabu. Kunywa kombe katika siku nyeupe za tarehe ya Kiarabu, utaona faida yake kubwa sana. Utaiona faida yake kubwa sana, wewe mwenyewe pia utapenda maisha yako yatakavyobadilika. Nazungumzia kubadilisha hali za kimaisha na kuondoa ufukara na umaskini katika majumba na watu, na vile vile kujitetea pale ambapo Mwenyezi Mungu anasema jitetee ni kutetee. Usikae hujitetee ukangoja kutetewa. Atake kutetea ataka kwanza ujitetee kisha naye akutetee. Wewe mambo yenda mrama, maisha yako vibaya, huna mbele huna nyuma, alafu nkaa Mungu yuko, Mungu yuko. Ndio pale Mayahudi waliuliza yuko wapi? Kisha wale ambao wamtaka Mungu ndio yadullahi maghlula. Mayahudi walikufuru wakasema, ukiwaangalia wale Waislamu wanaojifanya wamjua Mungu sana au wana Mungu ndio maskini katika watu wote. Yaani Mwenyezi Mungu mikono yake anaifunga kuwapa watu kama wale, au mikono yao ifungwa na Mungu haiingii riziki wala chochote. Wape wao makufar, wape wao ni watu waovu, watu wabaya. Saa ingine utasema kuwa kila tajiri ni mbaya kwa kuwa anacho, kumbe wewe kwa kukosa kwako ndio una nini? Tahasuda. Wewe mwenyewe una husuda, wewe mwenyewe una nini?
Una tamaa na wewe mwenyewe hujui kutafuta. Wajua ulipoletwa duniani uliletwa katika mazraa, wenyewe Wapemba wakwambia konde, uliletwa shambani, na shamba nataka kulimwa, shamba nataka kupandwa, na shamba nataka kupaliliwa. Shaelewa? Kisha ndio lifanye nini? Litoe mazao yake na wewe uvune mwakani. Sasa kila jambo ambalo ni la riziki, wewe usione utakaa tu litakufuata pale uliko. Likiwa litakufuata basi itakuwa bahati nasibu, yaani umeangukia, Waswahili wasema. Lakini kilicho bora ni wewe kufanya nini? Kutarazak. Kutarazak, yani wewe kuitafuta riziki kwa njia za kinini? Za kumwomba Mungu, kwa njia za kitiba na dawa. Pengine unawekewa mkono wewe wa kichawi, pengine utiwa kwenye nini, unzikiwa pesa wewe kwenye kaburi la zamani la sahau, na mtu mjuae alikuomba pesa ukampa pesa ile, akaichukua akaenda akaipeleka ugangani, uchawini, akaenda ikafanywa mambo, alafu kisha wewe ukaambiwa huu mkono ulishika pesa usishike tena maisha yake. Na ndugu yangu, kipenzi changu, mambo yako hata kama wewe hayakupata, wako yaliyowapata ambao watamani waitwe tena bosi au waitwe tena mheshimiwa. Walijiona wana mikono ya kutoa kuwapa watu, wakafungwa mikono yao. Walijiona wana pesa kwa wakiombwa, basi wao watukufu waaminiwa, basi wakafungwa pesa zao. Kuna watu wakisikia watu washika mamilioni washangaa, wakisikia watu wajenga maghorofa washangaa, wakisikia watu wamiliki migari washangaa, na wakisikia mtu pia ana akaunti benki sita washangaa. Akaunti mtu alizonazo za benki atakufa na zimbakia vile vile, hakupunguza hatui hata kitone cha uwezo wa zile pesa. Sasa hawa watu wazipatapi? Kwani wewe usizipate? Kwani wewe uwe fukara? Wewe wafukara, wewe wakosa kwa sababu wewe wajiamini, na kwa sababu wewe hujui namna ya kumwamini Mungu. Waona kumwamini Mungu kusema yuko, si kusema yuko, ni kusema kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujitahidi, kaidu watawakkal, kila jambo namna hiyo lifanyie kazi kisha mtegemee Mungu. Lifanyie kazi jambo kisha mtegemee Mungu. Hasa wewe hujenda kwa mtabibu wala kwa mwalimu wala kwa mganga msafi afanye tiba wala kwa mtu ambaye ajua kutengeza mambo. Wewe unkaa wasema yako litakuja, Mungu yuko. Akiwa hakukupa mwisho wa umri wasema wamlani Mungu na wamkataa yuko. Wengine watoka dini haswa kwa mambo kama haya. Wewe ulikaa ukawa ukajizengea, chelewa, ukarewarewa maguu. Waswahili wakwambia ukibebwa usirewerewe maguu. Yaani ukiletwa hapa ulimwenguni usione kila kitu chaje chenyewe natural. Kuna vingine mpaka uvitafute, vingine uviombe kwa Mungu, na vingine upate msaada wa mwanadamu mwenzako. Mtu aliye kama wewe, mtu mwenzako akusaidie. Wewe usiseme wajiweza bwana, mtajiweza. Waleta magic. Walioleta magic kisha walikwenda katika kutafuta pesa kwa njia ambazo Mungu hana radhi nazo. Walikwenda jimaliza kabisa. Watu walikwenda ingia dini za pesa, na masharti yake ni kafara, utoe madamu, utoe roho za watu, na mwisho wewe mwenyewe pia. Waona kama patakuwa na hasara mwisho wa maisha yako. Eh? Mwisho mbaya wa Qur'an inasema dhalika uqbad dar. Dhalika uqbad dar. Huo ni mwisho mbaya. Kwa hiyo utaaminisha kwa naingia kokote sasa. Nafanya lolote na liwalo liwe, kama nkuua nitaua, kama nini nitafanya. Yaani wewe unaweka sasa hujali tena. Yaani hata kama itakuwa nitoe mke wangu au mwanangu au mamangu au nitoe mimi mwenyewe pia niko tayari. Ni jambo la kusikitisha sana. Wewe wajitoa vipi wakati wewe watuma, kisha ukishajitoa ukishapata wenda kufa, kile ulichokituma Kipatikaniwe faida gani? Au kitumiwe na nani na we mtumiaji ushakufa? Lakini kwa mwanadamu hayo pia huja hayazingatii, hayako akilini, akafanya kama ni kufa akafa, kisha ikawa hakutumia, na yeye ndiye alifanya nini? Aliyachuma ale mali kwa njia mbaya. Ziko njia nzuri za kuchuma mali, ziko njia nzuri za kumtoa mtu kwenye umaskini na ufukara, na ziko njia nzuri za kutafuta pasi na kumuudhi Mungu, yani Mungu, na pasi na kujiudhi wewe na jamii yako pia, ukaifanya nini maadha, ukaingiza kwenye matatizo makubwa jamii yako. Kufa kwako wewe aje afe mwingine na mwingine na mwingine, kumbe kafara yenyewe uliiweka ya kila mwaka. Sasa hata ukifa wewe bado kutahitajika mwingine na mwingine na mwingine, huoni kama umeweka madhara kwa jamii yako? Yote ni pupa ya kutaka kupata katika njia zisizokuwa za sawa. Na tahadharisha kwa neno langu la world warning, kwa sauti yangu ya Mzimle, njia bora ya kupata ni ile ambayo haitokudhuru wewe, haitomdhuru mtu wako, na haitomdhuru Allah ambaye ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa njia nzuri. Ziko njia nyingi, 99. Milango ya riziki ni milango 99 imeumbwa na Mungu, milango ya riziki. Lakini wafate wajuzi wakuongoze kama mimi, njia gani itakutoa. Na pia uwe na subra. Kuna watu wataka kutengezewa mambo kama haya, tengezee rohani wangu niwe tajiri, mtengezee niwe na pesa, mimi mwenyewe ni tajiri. Lakini wewe wajua kama ni process. Kwa mtu ajuae kama mimi mwenye elimu nayo ni hatua, na pia yalingana na uwezo wa hesabu ya nyota ya mtu itashika wakati gani kulingana na nyota yake aliyo yeye mwenyewe. Hili ni jambo watu wengine hawalijui pia. Hata akikupa pesa zake umfanyie hapo kwa hapo au umfanyie kesho kwa kesho kutwa. Hayo ndio yale ambayo siyataki. Hayo ndio mazingambwe, na hayo ndio kuingia dini za devil worshippers na dini ambazo ni za kafara, kisha alafu yaje mambo mabaya kwenu. Kafanye huko mbele utakako, nenda kwa mtu mwingine, mimi sifanyi. Sikufanyii jambo lenye uovu na wewe na kizazi chako, wala sikufanyii jambo ambalo litakuwa baadaye halina faida kwako wala kwa mtu wako, litaleta hasara. Ila hizi njia zina utaratibu wake, fata maagizo. Hata kama saa nyingine mimi sikutafuti, wewe nitafute, wewe si mwenye haja. Waswahili wasema mwenye haja hufuata choo. Sasa wewe usikae mbali na mimi kwa maagizo, kwa kuulizana tufika wapi, tufanya nini, kwatakiwa nini. Saa nyingine mtu akitoa kipeni chake, vipesa vyake, basi aona shatoa, basi tena akiambiwa kuna na hili jengine tufanye, juzi nilitoa, leo pia tena. Sasa wewe waona, hata ukienda hospitali ikiwa ulipewa dawa, ukirudi clinic ikawa kuhitajika dawa zingine, si utatoa pesa? Hospitali hununguniki, lakini kwa mtabibu wanungunika, kwa mganga wanungunika, kwa mwalimu wanungunika. Kila saa pesa. Kwani hospitali wewe hutoi pesa kila saa? Ukienda hospitali hii ukishinda, hapo kwa kwengine pia mpesa, kwengine mpesa, mpaka utafika India pia mpesa. Wacheni malalamiko yasiyokuwa na faida yenye kuvundania ya kazi zenu. Saa nyingine kule kunungunika sana ndio waharibu kazi. Heri ungesema inshallah sina, lakini inshallah, yani Mungu akinipa nitafanya, nitatekeleza. Mara nyingine nyinyi wenyewe mwajifundia mambo yenu kwa matabibu, kwa watu wenye kuyatengeza mambo, mafundi, alafu baadaye wewe wanungunika, oh, lita pesa zangu hakuna lilokuwa. Wewe ndio ulifanya lisiwe. Ikiwa ni mtabibu alikuwa na hamu liwe, likiwa kwako faida kwake. Ikiwa ni Mungu hamnyimi mja wake, hamnyimi mja wake, lakini ulijinyima wewe. Wewe mwenyewe ulijinyima. Haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yafaa yazingatiwe, tufate mwongozo. Hilo ndio kombe la kisomo la kusomewa. Twende katika kombe la kuchorwa. Kuna kombe laitwa la kuchorwa. Hili kombe la kuchorwa ni tofauti nalo na kombe lili tulilosoma sasa. Ni tofauti kombe la kuchorwa ni tofauti na kombe tulilolisoma hivi sasa. Watu wapate ilmu. Manake nilisema makombe ni namna ngapi? Tatu. Tumesoma la kwanza la kufukizwa, la pili la Kisomo, kusomewa, na tumesoma pia hili la kombe jengine ambalo tumeliona ni kombe la sasa tutakalolipitia, kombe la kuchorwa. Kombe la kuchorwa, kombe hili huwa ni la kuondoa maradhi, yani magonjwa, mikosi, visirani, yani nuksi. Pia laondoa sihiri, uchawi, laondoa hasadi, kijicho na vile vile fungo mbaya zilizofungwa. Na kombe hili huwa ni la kuogea mwili mzima. Lile la kwanza tuseme la kukanda kichwa, lile la kufukizwa la kukandwa kichwa. Hili la pili ambalo la kisomo la kunywa, la kisomo la kunywa. Hili ambalo kombe la kuchorwa la tatu ni kombe la kuogea mwili mzima, si kama yale makombe mawili ya kwanza na la pili. Kombe hili la tatu huwa ni kombe la kuogea mwili mzima. Vifaa vinavyohitajika kwenye kombe hili, kifaa cha kwanza huwa ni ndoo kubwa nyeupe, huwa ni ndoo kubwa nyeupe. Ni bora niwaonyeshe ndoo, isije ikawa hamujui ndoo kubwa nyeupe nini. Kombe la kuogea lafaa liogwe kwenye ndoo kubwa nyeupe, si kwenye masufuria, si kwenye mabeseni ya chooni. Hii ndio ndoo, hakuna asiyejua ndoo hii. Hii ndio ndoo kubwa nyeupe, nainunua na mfuniko wake ndoo hii. Hicho ni kifaa cha kwanza. Kifaa cha pili ni sahani nyeupe ya kaure. Sahani nyeupe ya kaure, yani ya kuchorea hilo kombe maneno yake. Sahani nyeupe ya kaure ya kuchorea hii, kiwa wewe huna ujawa tabibu, wadanganya watu, mpaka uwe na hii kaure, sahani ya kuvunjika nyeupe ya asili original, ambayo ndani ndio huchorwa yale maneno, huchorwa, tutaeleza baadaye. Kifaa cha tatu ni mwiba wa nungwi. Mwiba wa nungwi, kuna ndege aitwa nungwi mwituni, huwatoa huu mwiba. Huu mwiba wa nungwi ndio kalamu ya kuchorea maneno ya kombe hili la kuogea. Kifaa cha nne ni brush ya kuchanganyia kombe. Lazima uwe na brush ya kuchanganyia kombe ambayo itakuwa ukishaliandika, ukishalitia rose water, walichanganya ile brush ya changanya lile kombe. Brush ya kuchanganyia kombe ni namba 4. Namba 5, lazima uwe na chetezo kidogo cha kufukizia kombe. Chetezo kidogo cha kufukiza kombe. Hichi ndio chetezo, mwakijua nyote, mwakijua. Hichi ndio chetezo cha kufukizia kombe. Kifaa cha sita, uwe na zafarani ya nyuzi. Kombe hili huwa laandikwa na vifaa kadhaa vya wino. Miongoni mwa wino huo, baadaye kutataja wino zote, lakini miongoni mwa wino huo, wino unaotumika pia ni hii zafarani ya nyuzi. Hii tena imerudi, waitia kwenye kibakuli kidogo, watia na maji kidogo, wairoweka ikae, itakuwa imetoa wino. Wino wachota, waandikia. Kifaa namba 7 ni marashi jabali. Marashi jabali, haya marashi ambayo ni tofauti na yale ya rose water, yale mepesi alafu mingi. Marashi jabali huwa chupa ndogo kama hii, marashi mazito ambayo yana harufu ya kutanganyia lile kombe la kuogea baadaye. Kifaa namba 8 ni miski ya unga kidogo. Miski ya unga kidogo, hii tena imerudi, itatumika tena.
Lazima kombe liwe litatumia miski ya unga. Vile vile aludi, mafuta ya aludi, kuna mafuta mekundu, kuna mafuta meupe yako, si yale meusi. Meusi situmie, mafuta meusi ya sanda yanayotiwa kwenye sanda ya maiti. Tumia aludi nyeupe au aludi nyekundu, ndio ya kombe. Vile vile kutahitajika bukhuri, yani fukizo tena la udhi safi. Udhi safi ndio huu tulioueleza katika kuueleza, mshaujua. Udi huu wapatikana mahali pamoja tu hapa Mombasa, duka moja peke yake ndio wapatikana. Nifate nikuelekeze ujue udi usafi namba 1 wapatikana wapi, usiuziwe udi za urongo. Na vile vile bukhuri jingine linalohitajika kwenye kombe hili la kuogea ni mustakirumi au ubani mushtaka. Mustakirumi, ubani mushtaka. Huu ndio mustakirumi. Hii ndio bukhuri ya mustakirumi, ubani mushtaka. Mustakirum ni bukhuri jingine linalotumika kwenye nini, kombe la kuogea. Kwa hivyo kwanza wachukua ile ndoo, kwanza wachukua ile ndoo ambayo ndoo hii ndoo yenyewe, waichukua ndoo waifukiza kwa mabukhuri, waifukiza kwa mabukhuri. Tile moto kidogo. Waifukiza kwa mabukhuri, yani wafukiza nini? Waifukiza hiyo ndoo. Ona vile nitakavyofanya mimi, ndio mujue kuna kazi hapa Mzimle, kuna kazi, kuna elimu yafaa muzitwae. Msidanganye watu, saa nyingine mwatengezea watu makombe na kumbe mwatengezea watu maji ya kuoga. Waoge wawe wasafi, lakini mwili, lakini je roho? Je mambo yao? Ehe. Kwa sababu kombe si dawa ya kuoga maji, kombe ni dawa ya kuoga nini? Haja. Kama kuna mambo yawe hayawi yawe, kama kuna mambo epushwe nayo mabaya ya kuepuke, na kama kuna magonjwa yaondoke, visirani, mikosi, hasadi ziondoke. Si kuogea maji kwa wenda oga maji utakate. Sasa ukishakiweka chetezo chako ndo hichi, ukishakiweka wachukua zile bukhuri mbili nilizotaja. Hii ni mushtakarum waitia au bani mushtaka. Huu ni ubani safi namba 1, wauweka hapo pia nao wautanganya. Sasa angalia kazi, tizama. Ikiwa tayari bukhuri la enea, wafinika ndoo hivi. Unaona, wafinika ndoo hivi, ndio mfinika ndoo. Ile ndoo yafukizwa, ile bukhuri au ile fukizo laingia ndani, halitoki. Bakuli la maji waiacha kwa muda wa madakika, waiacha kwa muda wa madakika kama ni 15 au dakika 10 mpaka lile bukhuri lishaingia ndani kisawa sawa. Na wakati wafukiza ndoo hii kwa mabukhuri hayo mawili, Usiondoe ndoo, yatakiwa usome Quran Suratul Qaf, usome Quran Suratul Qaf. Suratul Qaf ndio sura inayosoma kwenye kombe hili. Kwa hivyo ikiwa wasoma Quran Suratul Qaf, utafika aya inayosema wanazalna minasamai maan mubarakan faambatna bihi jannatin wa habba alhasid. Wanazalna minasamai maan mubaraka faambatna bihi jannatin wa habba alhasid. Hii aya ndio unaosoma wakati wafukiza ndoo hii, waifukiza. Yamaanisha maneno haya tafsiri yake, na tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliyobarikiwa, na tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliyobarikiwa, na kwa hayo tukaotesha mabustani na nafaka za kunywa au za kuvunwa. Kwa hayo maji tukaotesha nafaka zenye kuvunwa. Na bora taeleza zaidi. Na wanuilia baada ya kufika katika aya hii manuilio ya maradhi na mabaya ulionayo ya kuondokee. Ni bora unuilie maradhi na mabaya ulionayo ya kuondokee, ni bora sana. Neno hili utalisema nitakalolitaja sasa. Neno hili nitakalolitaja sasa, ondoa chitezo. Ona jinsi ndoo inavyofanywa. Waona nilivyofinika bukhuri baada ya kuifukiza. Sasa ule moshi uko ndani, wazidi kufanya nini? Kubukhurisha hii ndoo. Baada ya hapo utasema neno hili mara saba: batilan inshallah batilan batilan inshallah batilan ma amilu wa ma kanu ya'malun wallahu ala ma naqulu minashahidin. Kisha utasema wa akhrajatil ardhu athqalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha. Kisha utasema salamun ala alalamin, salamun ala alalamin. Kisha utasema qala afritu min aljinni, qala afritu min aljinni. Kisha utasema wadhannuni idh dhahaba mughadhiban, wadhannuni idh dhahaba mughadhiban. Kisha utasema fihi shifaun linnas, fihi shifaun linnas. Kisha utasema urkudh birijlika hadha mukhtasalun baridun wa sharab, urkudh birijlika hadha mukhtasalun baridun wa sharab. Na maneno haya au aya hizi za Qur'ani zote ndizosema ndizo unazoziandika ndani ya sahani ya kaure. Kwa hivyo hii sahani baada ya kuchanganywa ile zafarani ikawa ink pamoja na marashi jabal, waitanganya na marashi jabal, itakuwa ni inki kwa maji maji. Chota kwenye kibakuli, waandika hizi aya za Qur'ani kwenye hii sahani ya kaure, wazichora hizi aya zote nilizozisema kwa mduara, kwa mduara. Ukimaliza hapa katikati waandika jina la ule mtu, jina lake full name, jina kamili la ule mtu ambaye wamwandikia kwa Kiarabu. Lakini baada ya kuwa usha maliza kufukiza ile ndoo, Kisha hapa ndo kuna yale maji ya Marashi Jabal ambayo untia na zafarani unchora, alafu ndani yake sasa hapa yatakiwa utie chupa ya marashi ya rose water, yani marashi yale makubwa. Sasa ufungue hii chupa umimine hapa kwenye yale maandishi uliyochora, kisha uchukue ile brush niliyokuambia utanganye yale maneno yasibakie kwenye sahani. Watanganya sasa, yasibakie yaingie ndani ya maji, yatanganyane na maji. Yakishatanganyana na maji, wachukue sinia, waibeba sahani, wamimina kwenye ile ndoo, na pale kwenye ndoo kuna bukhuri shalitia ndani, kwa hivyo wamimina. Ukishamimina lishatanganyana, likishatanganyana takuwa maji kidogo yale ya maandishi, alafu ndo itukua ndoo sasa, waifungua, angalia bado yaendelea kubukhurisha. Waifungua ndoo, wamimina maji sasa, waitanganya mpaka juu ijae. Haya maji sasa wamimina, waitanganya mpaka ijae ndoo mpaka juu. Sasa itakuwa imegeuka, yale maji yamegeuka rangi ya yale maandishi uliandika yatanganyana. Ule ujumbe utakuwa sasa wewe waujua unsema nini, manuilio yako atakaopoe magonjwa gani, uondokewe na visirani gani, na mabaya gani yaondoke, wanuilia wewe mwenyewe. Na sikwambii maji bora kabisa ya kutanganya kwenye ndoo si maji ya mferejini, ni maji ya mvua. Wakati kwa teremka, alivyosema Mwenyezi Mungu katika hii aya, na tukateremsha kutoka mbinguni maji yaliyobarikiwa, maji ya mvua. Tumia kuogea maji ya mvua. Siku mvua inapokuja huwa ileta baraka nyingi, si mavuno tu na makuzo ya mimea na ardhi kwa itakuwa itaondoka ukavu. Kumbe sisi matwabibu au sisi wenye haja na wagonjwa twaletewa shifa, twaletewa dawa ya kuombea Mungu, kifaa cha kufanyia kazi. Teka maji ya mvua, tanganyia kwenye hili kombe la kuogea, uogee. Baada ushanuilia na ushachora kwenye sahani ya kaure na zafarani. Ukikosa zafarani ya nyuzi ya unga yatosha pia, iliyochanganywa na marashi jabali na miski ya unga. Kisha pale ndani ikishakamilisha watu kwa ile miski ya unga niliyokuonyesha hii, watia kidogo ndani ya yale maji ya ndoo, wachanganya. Kwa hivyo itakuwa pale ndani kuna maneno ya maandishi, kuna zafarani rangi, kuna misk unga kidogo ntia mchanganya na misk na marashi jabal pia iko pale ndani. Sasa tayari ushaikoroga, ni ndoo ya kuogea. Na lililo bora usiogee chooni, lililo bora usiogee chooni. Na kombe hili pia ubora wake haliogewi tupu, usiliogee tuputupu, liogee ukiwa na nguo swafi nyeupe, vaa nguo nyeupe swafi au kanzu ambayo utaitumia kwa kazi hiyo, ili kusudi baadaye hutoitumia, itakuwa ni kanzu ya kufanya mashughuli ya mashamba au mambo mengine ya kuzolea taka. Yaani hufai kulioga tupu, hufai kulioga chooni, na hufai kulioga ukiwa wewe hujajistiri, kwa sababu latumia aya za Qur'ani. Kwa hivyo kama kutawadha, kutumia viungo vya mwili. Kwa hivyo waliogea huku wanuilia mambo yako, gonjwa lako liondoke, matatizo yako, mikosi, visirani, hasadi, chuki za watu, kutopendwa, shelewa, shari za viumbe na mambo mengine mabaya. Hili ni la kuondoa ubaya tu. Laondosha ubaya kwenye nini? Laondosha ubaya kwenye mwili wako mzima, kila viungo vyako 360 Vasafishwa, vaondolewa maovu mabaya uliofanyiwa. Ima ulifanyiwa kwa mkono wa mtu, au ulifanyiwa kwa jicho la mtu, au ulifanyiwa kwa moyo wa mtu, au ulifanyiwa kwa ulimi wa mtu, kwa maneno. Wa inna minasihri la qaul. Pia maneno mengine mtu akikwambia ni uchawi, ashakuroga na wewe hujui. Si kila neno ni story, kila neno ni maneno. Kuna maneno mengine warogwa, kuna maneno mengine warogwa. Sasa kombe kama hili laondoa urogi. Kuna mamama wengine wakikosana na watoto wao, utasikia badala ya kumwombea Mungu Mungu amuongoze, amwombea Mungu Mungu amwangamize. Utajua wewe kama mimi sikukubeba hapa kwenye kitovu changu. Utaona wewe. Si hichi kitovu ndio nilikubebea. Nkuone ende mbele. Nkuone ufanikiwe, nkuone si amwapiza mtoto. We, mtoto yoyote atakayeapizwa na mamake aoge kombe hili. Nakwambia lina maneno ya nani? Ya Mungu. Lina aya nzito sana za Qur'an za kuondoa uovu wa kila kiumbe kilichotumia uchawi wa mdomo, yani ulimi, mkono, moyo au jicho. Wazazi wengine wazaa watoto kisha wawahusudu bana. Mapizo yote kumbe ni hasad, una hasad na mwanayo. Wamuhusudu bana, wamuonea wivu. Sasa akikunyima au akikuudhi, ngojea hichi kitovu hichi nikuone. Wewe ni Mungu, wewe yako ulionao madogo, ummakubwa wewe, umpinduka, umpinduka, umijanga, umibala. Hata mtoto mwingine anampata ni nuksi zako wewe mama. Wewe mwenyewe ulionao ndio unamwambukiza mtoto, unamzaa mtoto unamleta kwenye janga baya, kama kwenda kuzaa kwenye jaa la taka. Wewe mwenyewe nchokora au mwandazimu, unchafuka chafuka na taka za mahala, kisha wamzaa mtoto mahala hapo, mtoto pia yuwa wachokora, mtoto pia yuwachafuka. Manuksi mengine ya watoto kama wa kiume au wa kike ya wazazi wao, mzazi ndo aliyefanywa yakampata na mtoto, kisha wenda mwapiza kwa juu. Mtoto yoyote akiapizwa na mamake kwa jambo kama la kipuuzi lisokuwa na msingi wala maana au jambo la kidunia, amlekeze Mungu tu, amlekee Mungu, aoge kombe hili, litaondoa mabaya yote aliyotaka mama yampate, litamregeshea mama. Mama atarudiwa na majanga yake na atapigwa na pigo la Mungu. Asifanye matezo na Mungu. Hakuna kitu mimi cha niudhi sahi kama wazazi kuwapiza watoto. Wewe mwenyewe ukimwapiza utapata faida gani kiwa hauko duniani yuateseka? Ndo kaburini utakuwa na kiteko. Utakuwa na meno ya kuteka kwa mwanangu yuateseka hakunisikiza. We usiangalie upepo wa anga, angalia na vumbi la mtanga wa kaburi pia la kungoja. Hakuna kuwapiza apiza watoto hapa. Mwatuletea kazi kubwa sisi watabibu kuwaondoa watoto majanga mliowarithisha au mliowatia nayo. Badala ya dhulumiwa na wewe wazidi kumdhulumu. We ni mja au ni mnyama? Humuonei huruma. Man la yarham man fil ardhi la yarham man fil ardhi fi sama. Haya maneno Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, asiyemwonea huruma aliyoko ardhini, yani mwenzake, hataonewa huruma na aliyoko juu mbinguni ambaye ni Mungu. Wewe kosa huruma na mwanayo, na Mungu naye hana huruma na wewe. Na uangalie vita hivi vitamalizika vipi baina wewe na mwanayo, na yeye ana Mungu, wewe una nani? Shetani, mwapizaji, mwenye kulani, mwenye kutakia mwanayo hasad, mwenye kumtakia mwanayo hasad, wamusudu, wamfata, wamwandama. Utakiona cha mtema kuni wewe kabla ya kukata roho kwako. Roho yako itatoka kinyume na zinavyotoka roho za waja wa Mungu. Utafikiri mbuzi latindwa, labda pengine latolewa kikoa. Msitezeni Mungu. Farham saghirana, waoneeni huruma wadogo mliowazaa. Yule hana uwezo wa kushindana na wewe, wewe unamshinda kwa mangapi? Hata umweke uwandani useme ndo tushindane, wataka kushindana naye nini? Tangu lini ndovu akashindana na tungu au sisimizi?
Si atamwonea tu. Sasa usitumie fatwa zako, mdomo wako, uchawi wako, roho yako mbaya, ukaona hilo ndo silaha utakalomaliza nalo uliyemtoa ndani ya kitovu chako. We fawarabuka, na Mola wako basi ndiye mpinzani atakaye kwa upande wake kupigana na wewe. Wewe utapigana kivitendo, Mungu atapigana ki uwezo wa kimaumbile yako. Utakuja jikuta umpikwa umpikika, umpigwa umpigika, na ulazwa ulala mlala. Tahadharini nyinyi wazazi na mambo kama haya machafu yanayofanywa saa nyingine kwa ajili ya ubaya. Twende katika wino wa kuandikia kombe. Nimetaja kuna zafarani ya nyuzi ya unga, nimetaja vile vile kuna wino wa kalamu huandikiwa kwenye karatasi nyeupe kama hii, kisha karatasi katiwa ndani ya marashi kakunjwa hivi kama mfano wa mkundo wa nini hii wa mviringo hivi. Wengine waandikwa kombe kwenye karatasi nyeupe, kisha kakundwa mviringo ikatiwa ndani ya ile chupa, ikawa ndani ikafungwa kifuniko, ikakaa usiku mpaka asubuhi, ikawa ile maneno yashatanganyana na lile kombe, yani ile dawa. Kisha asubuhi akawa au achanganye kwenye maji, kwenye ndoo ya maji atanganye, aoge. Kwa hivyo wino pia uko wa kalamu, mbali ya kuwa kuna wino wa zafarani ya nyuzi na unga, kuna wino wa hina. Hii hina ambayo wanawake pia wapaka mwilini ni sunna na si kitu haramu. Pia kuna wino wake wailaza mahali, waitia na jabali kidogo marashi, alafu ya usubuhi shageuka rangi, wachorea kwa hii sahani ya kauri, wachorea kombe. Kuna wino wa asmini. Asmini hizi ulazwa maji yake yale akatoa harufu yakawa mazito, kawa ni wino wa kuchorwa, ile twa kombe jeupe. Huwa maneno yake ukichora kwenye sahani hayaonekani. Hapa ndio nitakaposema kuwa kuna watu hawajui wanywa makombe bila kujua. Bila kujua. Kuna mke alishwa kombe na mume naye hajui. Kuna mume alishwa kombe na mkewe naye hajui. Kwa sababu gani? Kombe hili lenyewe laandikwa kwenye hiyo sahani nyeupe, alafu huu wino wake mweupe wa asmini, maji ya yasmini. Sasa hakuna rangi, kuna rangi likishaandikwa nyeupe, kaambua hata kwa kitupa yeye ajifanya ajua, anaweka mwambie wa mwezi, kamtilie kidogo kwenye mtuzi wake, kitone tu, asisikie harufu, asione rangi. Sasa kuna watu wapewa maji ya kunywa na makombe, mkiwaudhi wanawake majumbani, au nyinyi wanawake mkiwaudhi wanaume majumbani. Nyumba hizi zina mambo, nyumba zina majambo, zina mambo. Watengezewa kombe la kutulizwa, wapewa maji wanywa na hujui. Wapewa mtuzi, wasema raba vidole mtamu wa kuku, kumbe untiwa kombe. Afunge guu lake, lifungwe guu lake, afungike maguu yake, asitoke kwenda kwenye nyumba nyingine wala kwenda kutafuta jambo jingine. Na wewe utafungwa, utafungika. Kila utakutoka una maguu mazito, wajisikia huna mudi ya kutoka, wewe ni moyo haukupi. Kuna watu wafanyiwa mambo majumbani hawajui, lakini vitendo, the action beginning, vitendo ndio vinavyoanza ule mwanzo wa kitendo. Watu wapatikana na majanga na majambo kisawa sawa. Watu watengezana bwana, watu watengezana. Mke amtengeza mume, mume amtengeza mke, au mmoja wao atengeza mwenzake, mwenzake hajui kujitengeza, hajui yaendelea yanayoendelea, yanayotendwa, yanayofanywa. Kuna mambo kama hayo yatengezwa na kombe la wino wa misk. Pia kombe lenyewe latumia pia wino wa misk, nao ni wino mweupe, shaelewa, pia hauna rangi. Pia kuna kombe latengezwa na wino wa dhahabu. Kombe latengezwa na wino wa dhahabu, alafu likatiwa ndani ya vyakula vyenye kutumia unga. Mtu akala akidhani wala mkate wa sinia au keki, mkate wa mayai, kumbe wala kombe.
La kumfanya atuishwe jambo fulani afanye bila kulazimishwa, akubali bila kufungwa pingu, na vile vile liwe bila yeye kutarajia kuwa linkuwa. Haya machezo eh. Kuna mambo, kuna mambo. Kombe hili pia latoa kwenye nyama nyekundu, yani nyama ya ng'ombe au ya mbuzi. Kisha mtu akachomewa akala, aambiwa ni mshakiki, kumbe afanywa nini? Yuaviringwa. Kumbe afanywa nini? Afungwa. Kumbe afanya nini? Atuishwa amri. Na kumbe watu walifanya jambo hili wapate walitakalo kwako. Wewe ni mgumu sana, wewe hufanyi, wewe wakatalia watu mambo. Sasa wafanyiwa. Kuna bibi mmoja alinitekesha siku moja, aliniambia mwalimu, mimi nilimtekezea mume wangu kombe la dhahabu, nikamtilia kwenye nyama ya ng'ombe, nikamchomea, akala nyama, akasikia raha sana. Na mwanamume yule alikuwa kila nikimwambia jambo langu hataki kunifanyia. Sasa kwetu kulikuwa na harusi kubwa, watu wote wajipamba, wavaa maguo makubwa makubwa, wajitengeza. Mimi nikajua nitakwenda na vigora vyangu vya kunuka na vya mkojo, madera yale ya kila siku. Sasa nikajua huyu ni mwahi mapema, ikifika usiku nikimwambia nitaka langu afanye. Basi asema alivyomfanyia hilo kombe, akala nyama mwanamume akasikia raha kweli kweli, zitamu nzuri. Siku ya harusi, siku ilipofika baada ya wiki moja, akiambiwa fanya hili, alilifanya na zaidi ya kulifanya. Si nguo tu alinunua, alinunua na mambo mazito, akamtengeza mkeo, utafikiri malkia, yani queen, kuliko mwenye harusi mwenye kuoa au kuolewa. Alipokwenda kwenye harusi, watu wakasema kumbe bwana yuwajiweza, kumbe kiboko yetu. Hawakujua mwenzao afanya nini, anjitetea. Hii ndio ndia ambayo pekee iko siri al-asrar. Kuna mambo ambayo yanjificha, ukicheza mchezo wachezewa. Vile vile kuna wino wa maji ya Zamzam, pia wachorea kombe hili, wino wa maji ya Zamzam. Na vile vile kuna wino wa maji ya mvua, kuna wino wa maji ya mvua kama nilivyosema, kuna wino wa mawaridi, na kuna wino wa marashi rose water, na vile vile kuna wino wa sharbete, rose sharbete. Pia huu ni wino hutumika ukatengezwa nao juice ukanywa. Hizi juice hizi zatumia wino wa sharbete, na wewe ukaona pengine tamu ilioje, tamu juu ya tamu. Mpaka kufikia hapa, vipenzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE, sina budi kuwaaga kwa somo la leo. Alhamdulillah, mumelijua kombe hili la kuchorwa, na vile vile lile kombe jengine mmelijua, na lile jengine. Inshallah naona mmenufaika ya kutosha, na kuanzia sasa hakuna atakayekuwa mjinga wala atakayekuwa hajikomboi kinafsi yake mwenyewe. Na vile vile nawatoa katika kiza cha kutojua au cha kupigwa na ghafla ya kujisahau, ukafanywa na wewe hujui kawafanywa, wafanyiwa, yakakupata na ukafanya watakavyo watu ufanye na ukawafanyia. Inshallah nashukuru nyote kwa kuhudhuria somo la leo. Nawapenda sana na sauti ya MZIMLE ni yenu. Karibuni sana tena sana. Sina budi kushukuru Station TV ya MZIMLE, Khadija Abdallah Mwinyi program manager, Swafia in chief engineer, Zainab Yusuf Othman director, Evans Absolo Juma managing director, Mwanahamisi Muhammad Guyo pamoja na Rukia Abdallah kama watayarishaji wa mavazi yangu. Na waaga nikiwaambia nawapenda sana, na sauti ya MZIMLE ni yenu, itawatopoa na kuwaondoa na itawatengeza inshallah. Tuwe pamoja, ulimwengu unisikie na uweze kufanya nini, uweze kujipa tiba na dawa. Asanteni, karibuni sana. Tutaonana kipindi kijacho inshallah. Na darasa kama hii imerekodiwa, itatumwa kwenye YouTube. Atakayekosa live aingie YouTube, andike MZIMLE Kaimu Idarus. Kuna darasa nyingi pale na kazi zangu. Inshallah utanufaika. Na nitakaye kwa matatizo yake, shida zake, mambo yake, pamoja na magonjwa yake au maruhani wake, yuaruhusiwa kunitafuta, na inshallah hiyo ndo kazi yangu. Niko kwa ajili ya kuwatumikia na nyinyi inshallah tuweni pamoja inshallah. Namba yangu ya simu Ni 0725 920 186, 0725 920 186. Nitafute kwa namba hiyo, inshallah utanipata.